Ya, mimi nikuambia ukweli nimekuwa nikifuatilia hii kesi sana kwa sababu sijui kwa nini kuanzia mwanzo nilikuwa naona kama si kesi ya haki, na mimi kitu kikishakuwa si haki sifurahii. Kwa hiyo nimekuwa nikifuatilia, sikuweza kwenda mahakamani, lakini nilikuwa kama niko mahakamani. Kuna mtu alikuwa anatuma hizo proceedings na nilikuwa naweza nikakaa hapo kutwa nzima naangalia. Na nilivyofuatilia ni siku ile ya mahakama kuamua kama kuna kesi ya kujibu au hakuna kesi ya kujibu, nilikuwa na uhakika wa 100% kwamba hakuna kesi ya kujibu. Kwa hiyo ilivyosemekana kuna kesi ya kujibu, sikuelewa na sikuamini, na nikasema au nikasome tena sheria upya, labda zimebadilika. Kwa hiyo nilikuwa sitegemea, yani sioni serikali inataka kupata nini kwa kitu kama hicho, kwa sababu hata wangeenda sasa kujitetea, sioni jinsi gani serikali ingeweza kuthibitisha kwamba Mheshimiwa Mbowe na wale wenzie wana makosa yale waliokuwa wanashtakiwa kwayo. Kwa hiyo nilivyosikia leo, maana leo nilikuwa naangalia kwenye mtandao nikaona breaking news, Mbowe aachiwa, sikujali sana, nikasema saa nyingine watu wanaandikaga tu vitu. Baadaye nikifungua huku nakuta hivyo, nikiangalia huku ni kweli kaachiwa. Nikasema kwa kweli ilikuwa ni jambo zuri la kufanya. Na hivi jana kuna mtu alikuwa ananiuliza hivi, unaona ni sawa kwa watu kumuomba rais kumwachia na huo ni muhimili mwingine? Nikasema si sahihi, ni kwa vile nchi yetu tumezoea kila kitu rais. Lakini mimi nilikuwa naitaka mahakama ndio ingetusaidia hapo, kwa sababu imeletewa kesi ambayo si kesi, mahakama ingeondoa. Ama vipi serikali kupitia mwanasheria mkuu DPP, mwendesha mashtaka serikali, wangeifuta hiyo kesi? Ndio hicho nilichosema jana. Kwa hiyo nilivyoona kwamba ni DPP amefanya hivyo, nikasema amefanya hivyo, amechelewa, alitakiwa kufanya jana, lakini tunashukuru kwamba amefanya hivyo na kuondoa hii kadhia, kwa sababu kweli ilikuwa inachafua sana serikali. Ilikuwa inachafua serikali kwa wananchi, ilikuwa inachafua serikali hata kwa nje ya nchi. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo zuri sana lililofanyika, na nisikia kumpa sana Mbowe na wale wenzie pole, kwa sababu kwa kweli ni vile naamini kwamba vitu vingine huwa vinatokea kwa sababu hiyo miaka miezi aliyokaa huku kuna vitu amejifunza vingi sana ambavyo huenda vikaja kuwa vya manufaa kwa wananchi na watu wengine, kwa sababu huwezi kujua kwa nini iliruhusika aweze kukaa huko muda wote huo. Inaweza ikawa pia kama kiongozi ikamsaidia pia hata katika utu wake, na hata ikitokea siku moja naye akawa kiongozi mkubwa, nadhani hataweza kufanya vitu ambavyo yeye amefanyiwa.